Karibu kwa mara nyingine. Sasa hivi tunaendelea na video namba 5 ambayo sasa hivi tunataka tuende kwenye bidhaa.
Okay.
Unajua hapa hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Ukisema uende kwenye mauzo unaenda kuuza bidhaa. Sasa kama hujasajili bidhaa, hujatengeneza ile stock, yani hakuna kitu ambacho utaenda ukifanya.
Hujasajili bidhaa.
Madeni ni mauzo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo hapa hatuwezi kufanya chochote kabla ya kuanzia kwenye bidhaa. Kwa hapa tunakuja kwenye bidhaa.
Sawa sawa.
Huu ndio ukurasa wetu wa bidhaa. Tuna tab ambayo inasema ongeza bidhaa mpya, orodha ya bidhaa zilizosajiliwa, kwa maana bidhaa zote kwa tunasajili zitakuwa zinaonekana hapa.
Okay.
Alafu hapa balance ya bidhaa kila siku, hapa ndio inakuwa inatuonyesha stock yetu ya kila siku. Nitaka kujua kwamba bidhaa fulani jana zilikuwepo ngapi, mwezi uliopita tarehe fulani zilikuwepo ngapi, kesho yake zikawepo ngapi. Hapo ndio inakuwa inakuonyesha stock, unachagua tarehe hapa. Alafu hapa bidhaa zilizohamishwa, tunajua kuna kuhamisha bidhaa, unaitoa labda duka, unaitoa store unaipeleka duka, labda unaitoa duka kubwa unaipeleka duka ndogo, au unazipeleka ruti. Kwa hiyo ile movement ya bidhaa pia unakuwa unaweza kuiona kwa hapa. Alafu pia kuna bidhaa zilizoharibika, zawadi.
Okay.
Nafikiri vyote hatutaweza kuvinani kwa sasa hivi, kuna nyingine tutaona kwenye video za baadaye, huko kwenye video namba 13 na 14 ndio tutaweza kuona bidhaa zilizohamishwa na zilizoharibika. Lakini kwa sasa hivi nataka tujue ni jinsi gani haswa jinsi ya kurekodi hizi bidhaa.
Okay.
Okay, sasa hivi tupo kama supermarket. Okay, nipendelea tuanze kwa vinywaji.
Vinywaji.
Vinywaji, lakini sasa huyo mzee Mdee yeye hawezi kuingia kama kwenye vinywaji hawezi, maana yeye moja kwa moja yupo supermarket. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Au tuende hiyo hiyo supermarket?
Twende supermarket.
Okay, hamna shida. Okay, jina la bidhaa tutatoa mfano. Kwa mfano labda tuseme tuna Africaf, jina la bidhaa
Jina la bidhaa tuna Afri.
Africaf.
Okay.
Africaf. Sasa aina hapo inabidi sasa mpenzi mtumiaji uwe huru jinsi ya kusajili hii bidhaa kufuatana na jinsi ya biashara yako ilivyo. Aina unaweza ukazipa labda aina in terms of labda aina fulani kubwa, ndogo, nyeusi, nyeupe, au kwa njia labda ya ukubwa, kwamba labda kubwa au gramu ngapi, hivyo hivyo.
Yeah. Gramu ngapi?
Kwa mfano kama sisi ya labda Africaf, tuseme labda Africaf ya gramu ya moja, 100G. 100G.
Okay.
Unaweza tukabananisha tu hivyo hivyo 100 labda G, sawa?
Okay.
Okay. Tuna sehemu ya barcode. Hapo unaweza ukaingiza barcode yake au batch number au namba ya usajili. Unajua bidhaa zinatofautiana, sio kila bidhaa ina barcode, sio kila bidhaa ina batch number.
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo zinatofautiana kufuatana na aina ya bidhaa. Kwa hiyo hii sehemu ya bidhaa, aina na barcode ndio sehemu ambazo ni lazima kuzijaza. Hizi nyingine unaweza hata ukahifadhi sasa hivi system ikakukubalia, lakini lazima tuwe tumefanya nini? Tumejaza hizi tatu. Sasa tunakuja hiyo Africaf, tuna bei ya kununulia, tuna bei ya kuuzia. Unajua hivi vitu ni muhimu, kwa mfano kama kule ku calculate, kujua kwamba labda Africaf una shilingi ngapi, lazima itatumia bei zako za kununulia ujue kwamba una mzigo wa shilingi ngapi.
Yes.
Lakini pia unapokuwa unauza inakutengenezea ile faida yako ya siku au ya mwezi, lazima ijue ulinunua shilingi ngapi, ukauza kwa shilingi ngapi, umeuza ngapi ndani ya muda gani. Inakuwa bana faida yako ambayo mpaka sasa ulioipata ni hii. Sawa. Kwa hiyo tuna bei ya kuuza na idadi iliyopo sasa.
Okay.
Sasa idadi iliyopo sasa, mtu mwingine anapojaza hapa anahisi ndo ameingiza manunuzi, lakini hapa tunaingiza kitu tulicho nacho, kwa sababu leo hii unapoanza kutumia hii system tayari ulikuwa una duka, lile duka tayari ulikuwa una bidhaa, sawa.
Okay.
Kwa sasa hapa mimi ninapokuambia kwa mfano kama Africa hapa nihesabie, mimi nataka nijue zipo ngapi. Kama piece zipo tunaandika tunazo piece ngapi, tunazo package ngapi na carton ngapi.
Okay.
Lakini sio kila bidhaa zinatumia mfumo wa piece, package na carton. Kuna nyingine ni carton kwa piece. Sasa kadri tutakavyoendelea kujaza ndio tutakuja kuona kuna tofauti gani kati ya carton, package na piece. Okay, labda tuanze bei ya kununulia. Bei ya kununulia mara nyingi unakuta watu kununua ni kwenye carton.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukaja moja kwa moja kwenye carton. Sawa? Kwamba bei ya kununua carton hapa sitatumia kukadiria. Kwa mfano tuseme labda 40,000.
40,000.
Hii ndio bei ya kununua carton. Sawa? Ikitokea na pia kuja kuna mteja kaja labda unataka kumuuzia katoni nzima, utauza shilingi ngapi? Labda tuseme wewe katoni ukitaka kuuza labda unauza kwa 45,000. 45,000, sawa. Katoni unazo ngapi? Inawezekana sasa hivi una katoni hata moja, sawa, labda hauna kabisa, una sifuri, sawa. Lakini umeziseti kwa sasa, utakuja uingize mzigo, utanunua baadaye kwenye manunuzi.
Yeah.
Yeah. Sasa tunapokuja kwamba katoni moja, sawa, ina vile vipisi vingapi? Sawa, maka Africa yale ni majani, sawa.
Yeah.
Yale ni majani.
Majani.
Sasa kile kipakiti kile cha majani ndio pisi yenyewe.
Ah, okay.
Sawa. Vinakuwa vimefungwa vingapi? Sawa. Ndani ya katoni nzima.
Ndani ya katoni mzima.
Sasa mwenzangu mimi sijui. Okay, labda kwa tuseme labda zinakuwemo 20.
20.
Labda tunasema kwamba katoni moja inakuwa ina pisi 20, sawa.
20.
Kwa hiyo kumbe kama katoni moja unanunua kwa shilingi 40,000, maana yake pisi moja inakadiria shilingi 2,000.
Pisi moja ni 2,000. Yeah.
Tupo wote.
Yeah.
Inakadiria shilingi 2,000. Sasa kwa kuwa yenyewe haina mfumo wa package, hapa unaacha sifuri kwenye package hapa.
Yeah.
Sasa hizi hapa tunaweka kwa sababu inawezekana mzigo unao kwenye carton, lakini umeamua mtu kumuuzia vipisi vinne.
Yeah.
Inabidi stock ikwambie kwamba sasa hivi labda umebaki na katoni moja labda na pisi 16.
Katoni moja. Yeah.
Sawa. Sasa lazima system yenyewe ijue kwamba katoni moja ina pisi ngapi kule tunapokuwa tunauza. Sawa, kwa sababu unaweza ukaopt kwamba hapo huyu namuuzia kama katoni au piece au package. Sawa. Alafu katoni tumesema hatuna. Kwa hiyo tuseme labda ulinunua katoni moja alafu ulikuwa umeshauza pisi 8. Sawa.
Yeah.
Sasa hivi tunahesabu kwenye shelf, tunahesabu maana yake tutakuwa tuna pisi ngapi? 12.
Yeah.
Sawa. Sisi tulinunua katoni moja.
Katoni moja.
Sasa hiyo katoni tunapoichana maana yake sasa hivi huku tayari haipo kwenye katoni.
Yes.
Sawa. Kipindi nanunua sijaanza kutumia system, nilinunua katoni moja.
Yeah.
Sasa hiyo katoni moja nimechana, nimeanza kuuza, maana yake tena sio katoni nzima, yani haijakamilika.
Haijakamilika.
Kwa hiyo sasa hivi tuna sifuri katoni, lakini zile pisi zake kwa sababu ndani zinakuwemo 20, mpaka leo naanza kutumia system nilikuwa nimeshauza 8, pisi 8.
Una 12.
Kwa hiyo sasa hivi maana yake sasa hivi idadi iliyopo sasa ina pisi ngapi?
12.
12. Sawa. Kwa hiyo tayari hapa na je pisi moja nauza shilingi ngapi? Sawa. Naweza nikasema labda pisi moja labda nauza shilingi 700 kwa bei zetu za kukadiria.
Okay. Yeah.
Sawa. Okay, hapa naweza nikahifadhi, lakini inaniambia ingiza barcode.
Barcode.
Kama nilivyosema kwamba hapa jina, aina na huyu ni barcode.
Ndio vipengele vya muhimu.
Sasa barcode hii zina vifaa vyake vya kusoma, zile tunaziita barcode scanner au barcode reader.
Yeah.
Kwa hiyo sasa maana kama una hiyo mashine it means hapa ina kama unavyoiona hiyo mashine. Kwa hiyo maanake hapa itabidi unaweka tu kitu chochote hata 00 au unaweza ukaweka labda 999, yani sio lazima. Ili mradi tuweke kitu chochote ili system iweze kufanya nini?
Okay.
Kukuruhusu. Lakini pia huku tunaona kuna taarifa nyingine, ila ya huku sio lazima. Baadaye hapa sitaanza kwenda kwa haraka. Huku anatuambia tarehe ya mwisho ya matumizi, expire date.
Expire date.
Unajua watu kama wa supermarket hawa ni muhimu.
Supermarket.
Unaweza ukakaa una mzigo kumbe ulisha expire na hujui.
Isha expire.
Lakini hapa system unapoambia bwana huyu ata expire tarehe fulani, inapo expire inakwambia bidhaa fulani na fulani na fulani tayari zimesha expire.
Bra fulani. Unakuwa unatunza bidhaa zako vizuri.
Inakuonesha tu vizuri hapa, kuna sehemu inakuwa inakupa message kwa hapa.
Okay.
Inakuonesha, au kama umeseti kwa mfano labda unaweza ukataka labda ndani ya miezi mitatu kwamba bidhaa ikifika miezi mitatu ku expire initumie alert, inakupiga njano pale inakuonesha kwamba bana ni kabla tujaenda red kuna bidhaa zinakaribia ku expire.
Okay.
Kwa hiyo inafuatana aina ya biashara unayoifanya.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano watu wa vinywaji, watu wa vyakula kwenye expire date ni muhimu.
Ni muhimu.
Lakini watu wa hardware unajua bati ya expire.
But expire.
Yeah. Kwa hiyo sasa kama hapo unasema tarehe ya mwisho ya matumizi, kama hakuna unaacha hivyo hivyo hakuna. Lakini kama ipo unabonyeza hapa inakuja chagua. Ukibonyeza chagua inakuja tarehe. Sasa ina expire lini? Ndio unakuja tena unachagua hapa. Kwa mfano sasa hivi tupo Julai.
Julai.
Okay, tunaweza tukasema labda yenyewe ina expire mwaka huu, sawa, mwezi wa 9, sawa.
Yeah, mwezi wa 9.
Maana tarehe mara nyingi ndio huwa labda tuseme tarehe 30, sawa.
Yeah.
Lakini Africa nani ametengeneza? Unajua zinaweza zikawepo majani yanafanana lakini watengenezaji tofauti.
Yeah, unajua inafanana.
Sasa wewe mwenyewe ndio utaangalia kama kuna majani mengine yanaitwa Africa F gramu ya 1 ya mtengenezaji tofauti. Sasa hapo uandike watengenezaji utofautishe.
Yeah.
Na huyo mtengenezaji ni wa wapi? Labda wa Arusha, Dar es Salaam, unaona, Songea, vitu kama hivyo.
Yeah.
Simu zake. Kwa hiyo sasa hapa ni mawasiliano. Unajua kule tuliona vendor, wasambazaji.
Ndio.
Sawa. Hapa unaandika zile details ambazo ziko kwenye bidhaa yenyewe. Mtengenezaji kama mtengenezaji. Sawa. Details zake anapatikana wapi?
Details zake.
Lakini mtengenezaji anaweza akawa na mtu anaye supply ambao wameingia mkataba.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, ingawa sometimes anaweza akawa mtu yule yule. Lakini zote sio lazima, lazima ni hivi vitu vitatu tunaendelea kusisitiza. Kwa hiyo mpaka hapa tunaweza tukahifadhi.
Yeah. Hifadhi.
Kwa hiyo hapa nikihifadhi inaniambia imehifadhiwa.
Hifadhiwa.
Sasa by default hii system imesetiwa, ingawa unaweza ukabadilisha wewe mwenyewe ukajichagulia muda. By default imesetiwa kwamba bidhaa ikifikisha miezi mitatu, yani ikibaki miezi mitatu ku expire, inakupa message. Kwa hapa inatuonyesha kuna bidhaa moja Inakaribia ku expire.
Kwa sababu mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 ni miezi miwili. Mwezi wa 7 hadi wa 9.
Kwa labda tungepiga labda kwenye mwezi wa 12 ndio ingeonekana kwamba bado.
Mwezi wa 12. Hiyo nzuri sana.
Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukaamua kwamba labda nipe ndani ya miezi 6, mwezi mmoja. Kwa hiyo sasa maanake tukifika hiyo Septemba ndo tumejaza, inabadilisha rangi. Kwa hiyo tukisajili hivyo hivyo nyingine itatuletea labda inatuletea labda zilizokaribia ku expire 20 labda na hizi ngapi. Nafikiri hapo umenielewa.
Hapo nimekuelewa.
Sasa hiyo bidhaa tuliyosajili imekuja huku. Ngoja kwanza tuweke Africa labda aina nyingine. Hii ni tumeona ni gramu 100.
Gramu 100.
Okay, gramu 100 labda tuseme labda tuna gramu 250.
250.
Kwa hapa kule Africa utaacha kama kawaida, unasema labda 250 gramu.
Neka na barcode zako.
Barcode kama nilivyosema unaweka tu.
Kwa hapo barcode hapo inaweza kuwa tofauti au ile ile.
Hata zikifanana haina shida, lakini tungekuwa na mashine kila bidhaa huwa zina zile, kila aina ina barcode yake.
Ya.
Kila aina ina barcode yake.
Ya.
Lakini kwa sababu hapa tunaweka tu sasa ambazo ni za kwetu za kubuni, tunaweza tukaweka tu hizo hizo. Kwa hiyo tutasema labda na hii hapa bei ya kununulia carton labda 40,000, labda elfu ya kuuza 44.
40,000. Ya.
Okay, tuseme labda na zenyewe zinakuwemo 20.
Nukusi.
20, alafu labda tuseme labda hapa sasa hivi labda zimebaki 5.
Okay.
Sawa. Bei ya kuuza pisi labda 3,000.
Ya.
Sawa. Kwa hapa naweza nikafanya nini? Nikahifadhi. Na penye maana yake sijaisetia expire date.
Ya.
Sijaisetia. Na hii system fani imenikubalia kwa sababu hizi sehemu tatu nimeshajaza. Kwa sasa hizi bidhaa zilizosajiliwa nitazikuta hapa. Tuna Africaf gramu 100, mtengenezaji wote hatukujaza. Bei tumeiza hapo za pisi, package hatukuweka, bei za carton hizo hapo. Sawa. Alafu hapa ni kwa bei.
Okay.
Maana yake inanionyesha bei ya pisi, ya package, ya carton kwa kila bidhaa zote zitakazozisajili zote.
Kwa kila bidhaa. Ya.
Lakini pia kwa idadi.
Kwa idadi
Sawa. Nikibonyeza kwa idadi hapa ndio itanionyesha kwamba idadi ya pisi Africa 100 gram tuna 12.
12.
Package hatuna, carton hatuna. Sawa.
Okay.
Registration zile batch zake zile barcode hizo hapo.
Ya.
Mwisho wa matumizi inatuambia tulichagua 2015 mwezi wa 9 tarehe 30. Lakini huyu wa pili hatukuseti. Sawa.
Ya.
Na unaona hapa tayari kashaweka njano inayokionyesha kwamba anakaribia kuingia kwenye kuchemka yani.
Anakaribia. Ya.
Unaona. Kwa sasa hapa baadaye itakuwa imeorodhesha bidhaa zote zenye njano, zenye red zinatangulia juu. Yani zilizo expire zote zinaanza juu.
Ah, okay.
Zinafuata zenye njano.
Yellow. Ya.
Sawa, alafu zinafuata ambazo bado ziko safe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, yani ukiona zile message kwamba labda bidhaa 6, ukija kwa idadi, ukibonyeza tu hapa kwa idadi na kuonesha ni zipi zinakuwa ziko juu.
Ah, okay.
Kwa hiyo haina haja ya kwanza kutafuta moja moja.
Sawa sawa.
Lakini hata pia baadaye zikiwa nyingi tunaweza ukaandika tu hapo, labda kama hapo ukisema labda aina, labda 100, tayari imesha filter 100 gram.
Nimesha okay.
Yule wa 250 fanya nini? Imemtoa. Sawa.
Ya.
Kwa ndio hivyo, ndio jinsi ya kusajili. Kwa sasa hapa nataka, kwa sababu tunataka tufanye majaribio mengi jinsi ya kuuza kwa baadaye na nini, nataka tuziweke hizi zote kwa haraka haraka. Tuna Ariel detergent.
Kwa hapo unaandika jina lile kwenye bidhaa.
Yaani wewe pale unaangalia bidhaa yako kwamba imeandikwaje.
Okay.
Hivyo hivyo. Sasa kwa mfano hii detergent naweza nikaandika date. Maana sio lazima niandike kirefu chote.
Ya.
Wewe ukiandika date unajua kwamba hii ni detergent. Kwa wale detergent labda ya body line unaweza ukaandika hapa hapo body line.
Body line.
Labda 200 mililita.
Okay.
Mils sio mililita. Sawa, mils 200. Sawa. Hivyo hivyo utakuja labda bei ya kuuza labda 3,000, bei ya kununua labda 2,300, labda tuseme sasa hivi zipo 90.
Okay.
Hata hapa naweza nikahifadhi. Okay, kuna barcode hapo.
Barcode hujaandika.
Ta ta ta.
Okay.
Kwa hiyo hiyo miezi 200, alafu labda tuseme labda tuna Ariel detergent 500 gram miezi 100. Sasa watu wengine unakuta hapa anaandika kubwa, ndogo au ya kati kwenye aina, ni wewe mwenyewe utakavyoamua.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo inafuatana na wewe mwenyewe. Alafu labda hapa tuseme labda barcode hivyo hivyo. Alafu bei ya kuuza labda 3,000 kwa bei ya kununua 2,500, tuseme labda zipo 9. Kwa kadri tunavyosajili zinakuwepo huku zinajileta.
Ah, okay. Yeah.
Sasa kama ilitokea labda tulikosea, kuna hizi hapa badili. Unaweza ukabonyeza badili, ukaja kufanya nini?
Okay. Okay.
Ukabadili.
Kubadili.
Ukabadili.
Lakini sasa hapo unajua sisi hapa tumeingia kama manager, hatuingia kama mkurugenzi.
Kama manager.
Unaona haituruhusu kubadili idadi.
Ah, okay.
Kwa hiyo manager kwa sasa hivi system inaruhusu, lakini mkurugenzi pia anaweza kumruhusu akaenda kwamba manager awe na uwezo wa kubadilisha idadi. Kwamba labda inatokea kwamba mwenyewe sasa unaamua kubalance sasa labda mwenyewe.
Ah.
Maana ikitokea kwa mfano siku moja umeuza alafu kurekodi kwenye system, maana yake unakuwa umesha disturb ile stock. Kwa hiyo inabidi tena itokee uanze kuedit bidhaa moja moja zile ambazo uko umeshauza mle katikati, uendelee kubalance ile stock yako, maana si kurekodi siku za katikati.
Ah, okay. Ya.
Maana ukiuza inatoa, ukinunua mzigo inaongeza yenyewe.
Inatoa.
Kwa hiyo unaona kama hapa haiwezi kufanya nini? Kubadili idadi, lakini anamruhusu kubadili bei. Unaona?
Ya.
Kwa hiyo ndio jinsi ya kubadili tu. Kama nikitaka kufuta nakuja tu futa. Inaniambia uruhusi kufuta bidhaa.
Ya, kwa sababu wewe si mkurugenzi.
Lakini mkurugenzi anaweza akaamua Kwa hiyo sasa ni jinsi gani ya kumruhusu mtu kufanya nini?
Anaweza kamruhusu.
Tutaangalia video inayofuata ya 6.
Okay.
Ndio inaonyesha ni jinsi gani kumsetia mtu huyu kwamba aruhusiwe, huyu asiruhusiwe. Kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea kusajili na hizo bidhaa nyingine. Hapa ni mfano ambao nimetoa kwa upande wa supermarket, lakini sasa nitaka nitoe na mfano wa vinywaji na pharmacy ya madawa, lakini kwa sababu tupo kama manager mpaka labda tuingie kama mtu mwingine alafu tuzisajili.
Wa supermarket. Kwa vinywaji. Ya. Ya. Usajili.
Ya, kwa hiyo labda tu kwa haraka haraka hapa naweza nikaja akaunti yangu nikaondoka.
Ukaondoka.
Alafu hapa nikasema tu Onimas.
Hiyo Onimas.
Okay. Onimas MGR. Huyu ndo mkurugenzi mwenyewe Onimas 1 2 3. Kwa sasa hivi nipo tumeingia kama supermarket.
Ya.
Supermarket tumemaliza, sio?
Nimemaliza ya.
Okay, tuingie labda kama pharmacy.
Kama pharmacy.
Au nianze na vinywaji. Bidhaa. Kwa sasa hivi huku ni kweupe make sasa hivi tupo kwenye vinywaji.
Ya.
Supermarket inajitegemea na wenyewe ni mradi mwingine na kila kitu kina ripoti zake.
Mradi mwingine.
Sasa nataka tuangalie kwenye vinywaji, ongeza bidhaa.
Kwa tunaongeza bidhaa.
Kwa mfano watu wa vinywaji tunaweza tukatoa labda mfano soda.
Ya.
Sawa. Unaweza ukasema labda una soda. Soda labda ukaja aina labda Coca. Sawa.
Ya.
Soda Coca. Hivyo, sawa.
Yes.
Au ukatoa Coca hii hapa ukaisemea moja kwa moja kwamba soda Coca, sawa.
Ya.
Aina gani? Labda ya plastiki zile take away, labda PT.
Take away.
Sawa.
Okay.
Lakini na PT inawezekana kuna kubwa ya lita moja, kuna labda cha kuona zenyewe ukasema PT kubwa, PT ndogo.
Ya. Ya.
Kwa hiyo unafuatana wewe mwenyewe, yani unakuwa huru kusajili kwa sababu bado kuna uwezekano wa kubadili.
Ya, bidhaa zako.
Baadaye ukiingiza bidhaa nyingine ukaangalia kwamba sasa nitatofautishaje na hii, unaweza ukabadili labda ile jina lake afu ukaangalia jinsi ambavyo unaweza ukazibalance.
Ya.
Kwa hiyo labda hapo naweza nikasema labda soda Coca PT, sawa. Barcode labda hivyo hivyo. Okay, katoni kama katoni hapa ndio crate kama crate, sawa.
Yes.
Labda tuseme labda bei ya kununua crate labda zile za PT labda tuseme 8,000, sawa.
Ya.
Alafu bei ya kuuza hiyo crate labda tuseme 10,000, si ndio hivyo?
Ya.
Alafu tuseme sasa hivi tunazo crate ngapi? 8.
Okay.
Sawa. Lakini ndani ya crate huwa zipo pisi ngapi? Ile chupa moja moja. Sasa itafuatana kama wewe unahusika na mambo ya jumla tu, uuzaji rejareja, sawa. Haina haja ya kwanza kuja kuseti kwamba ndani zipo ngapi, bei ya kuuza chupa moja, haina haja.
Ah, okay. Haina haja.
Maana wewe utakuwa unauza kwa katoni ambazo ndo crate zenyewe. Sawa.
Yes.
Lakini kama hapa unajua kwamba unaweza ukauza rejareja, ukauza na jumla, ni vyema utuambie kwamba crate moja inakuwa na chupa ngapi. Sawa.
Ah, okay.
Inakuwa na soda labda tuseme 24.
Yes.
Okay, vile VPT vinakuwa na 12. Sawa, vingine 24.
Ya.
Sawa. Kwa hiyo kama 12 maanake hapa imekadiria kama kimoja nanunua 8,000, maanake kipisi kimoja kwa kukadiria ni shilingi 667. Sawa. Alafu tuseme labda hatuna pisi kwa sasa hivi. Tuna katoni ambazo zimefungwa full.
Na carton.
Sawa, hatuna ambayo tumeshaichana hata moja.
Ya.
Alafu bei ya kuuza labda hapa moja unayouza labda 1,000. Hata sawa.
Ya.
Huyo ni nani? Huyo ni soda Coca PT. Lakini pia naweza nikawa na soda ya chupa, labda chupa labda nikaandika CP. Mimi nitajua ni chupa.
Okay.
Sawa. Yaani sipendi kutumia maneno marefu, lakini pia naweza nikaandika chupa. Sawa. Hivyo hivyo.
Naweza nikasema labda kununua labda 11,500, sawa. Bei ya kuuza labda 14 kreti, ninazo kreti zangu 90.
Kuuza. Yeah.
Ndani ya kreti zinakuwemo labda chupa 24.
Yes, 24.
Maana yake kila moja nainunua kama 400 na bei ya kuuza huwa ni 600.
479. Okay.
Hiyo naijua kwa sababu kidogo 600 sio 6,000, yeah.
Hiyo 600. 600.
Alafu tuseme labda hapa kuna ambazo zilivunjika mbili, sawa.
Okay.
Tulikuwa tuna kreti 91 ikavunjika mbili zikabaki full 90, sawa.
Okay.
Alafu sasa kwa sababu nyingine zikaa kwenye 24, tuseme sasa hivi tunazo ngapi? 22. Sizivunjika mbili kwa mfano, sawa.
Sawa sawa.
Na yenyewe tukafanya nini?
Kuhifadhi.
Ingiza barcode. Kwa hiyo tunaingiza barcode. Sasa labda tuangalie kidogo jinsi ya kutumia package. Package naweza nikatumia mfano labda wa Grand Malta, sawa.
Okay.
Naweza nikatumia kwa mfano wa Grand Malta. Grand Malta, sawa.
Yes.
Grand Malta kuna ya kopo, keni, sawa.
Yeah.
Zile za kopo. Zile huwa zinakuwa kwenye viboksi. Zile box ndo katoni zenyewe, sawa.
Okay.
Kwa hiyo tuseme labda bei ya kununua carton labda tuseme 25,500, sawa.
Yeah.
Alafu kuuza labda tuseme carton 27,000, sawa. Alafu sasa hivi ninazo katoni ngapi? 80, sawa.
80.
Lakini ndani ya carton zinakuwemo vile vikeni vile vipaipu vile, sawa, vile vimalta vyenyewe ambavyo na vyenyewe vinakuwa vimefungwa kwa mafungu robo robo, sawa.
Yeah.
Ya unakuta vimefungwa sita sita.
Yeah.
Sasa vile sita sita, zile package za sita sita ndio packages tunaziita.
Ah, okay.
Kwa hiyo sasa hapa naweza nikasema kwamba katoni moja inakuwa ina package ngapi? Sita, sawa.
Okay.
Alafu na kila package inakuwa ina piece ngapi? Zinakuwemo, hapana, katoni inakuwa na vile vipackage vinne, sawa, vinakuwa vinne vilivyofungwa vinne vyenye sita sita.
Yes.
Maana katoni yenyewe ina 24, sawa.
Ah. 24.
Kwa hiyo maana yake inakuwa ina vinne vimefungwa fungwa, sawa, vipackage vingapi? Vinne, na kila kipackage kinakuwa kina piece ngapi? Sita.
6.
Kwa hapa ndio jinsi ya kuseti nini? Package, piece na nini? Ina carton, sawa. Kwa hiyo sasa inafuatana. Kama hapa imenikalkulatia kwamba kwa kukadiria package moja nainunua kwa shilingi 6,700, 375, sawa. Kwa hiyo tuseme labda mimi labda tuseme hii naiuza 7,000, sawa.
7.
Alafu huyu hapa nasema 1,500 bei ya kuuza, sawa.
Okay.
Sasa inawezekana, sawa, tuna katoni zetu 80, sawa.
Yeah.
Wakati najaza sasa hivi kuna mteja akachukua kipakeji kimoja, sawa.
Okay.
Kwa maana yake sasa hivi nibaki na katoni ngapi? 79, sawa.
79.
Alafu kwa sababu kachukua kipakeji kimoja, hapa nitakuwa nimebaki na vipakeji vingapi? Vitatu, kwa sababu moja ina vinne.
5. Okay.
Maana nimechana katoni moja zikabaki katoni 79, kwenye katoni moja nikaleta katoni moja hapa ambayo ni sawa na vipakeji vinne, sawa.
79. Yeah.
Lakini kimechukuliwa kimoja, kwa maana kina vipakeji vitatu, sawa.
Okay.
Umenisoma?
Yeah.
Kwa hiyo ndio jinsi tunavyoenda. Na sasa na kwenye package kwa sababu ni vitatu sasa hivi ni kama robo tatu. Kwa hiyo naweza nikaiuza in terms of carton robo robo tatu, kwa sababu system inaweza kuuza vile, sawa. Sasa kwa hizi package pia mtu anaweza akataka kichupa kama kichupa kimoja. Kwa hiyo nikichana tena package kimoja, kwa maana yake nitabaki na package viwili full na carton 79, na kwenye kimoja tumekunywa na ni moja nitabaki na piece 5, sawa.
Kipakeji. Yeah. Pistani.
Ndio jinsi tunavyoenda, ni vitu ambavyo vinaeleweka.
Okay.
Kwa hiyo hapa tuseme labda bado nina sifuri, sijachana. Lakini nikiamua hapa kwamba ni labda nimekunywa kichupa kimoja, hapa nitabaki na package mbili, alafu hapa zinakuwa zimebaki piece 5.
Okay.
Kwa hata tukao tunavyokuwa tunauza sasa, inawezekana. Kwa nini tuna set content za humu ndani? Inawezekana mtu nilikuwa nauza hapa hizi pieces zimeisha kule kwenye mauzo kule.
Yeah.
Sasa mimi sitaanza kuja kurudi huku kubadili eti nifute hapa nilete hapa ili niweze na uwezo wa kufuta. Hapana.
Okay.
Unachofanya mimi na set kwamba labda hapa zipo ngapi, ili nikiuza pieces zikaisha yenyewe by default system yenyewe moja kwa moja ichane hapa nani moja ilete hapa sita.
Okay.
Kwa mfano kuna mteja sasa hizi zipo piece 5.
Pistani.
Inawezekana mteja sasa hivi akaja anataka piece 8 na mimi zipo 5. Kwa hiyo system inachokifanya inachota hapa sita inajumlisha na 5 zinakuwa 10 na ngapi? 11.
Okay.
Itauza 8 zitabaki 3 na hapa itabaki 1. Kwa hiyo ukirudi kwenye stock unakuta stock yako iko vizuri. Sawa. Kwa hiyo sasa kama huyu hapa naweza
Weka barcode yake.
nikahifadhi.
Ndio jinsi ambavyo tunatumia hizo packaging. Kwa hiyo na hizo nyingine, kwa mfano unaweza kukuta labda una Castle, unaweza kuwa una Castle Lager, Castle Light, Castle ya milk.
Okay.
Kwa hiyo lager, light, milk zile zinakuwa ndo hizo aina zetu. Kwa hiyo nafikiri jinsi ya kuingiza hizo bidhaa zetu tulizosajili tutazikuta zote ziko huko, ziko huku.
Ishaonekana.
Sasa hivi nimesharudi kama mkurugenzi, inaniruhusu kufuta sasa hivi. Unaona unataka kufuta hii bidhaa, nikisema ndio inafuta kweli.
Yeah. Okay.
Sawa, kwa sababu nimeingia kama mkurugenzi. Sawa, lakini hapa nasema hapana. Kubadili pale, unaona pale yule manager ilimkatalia kubadili idadi.
Yeah.
Lakini sasa hivi unaona mimi nikiingia inaweza ikaniruhusu kwa sababu mimi ndo mwenye mali, ndo mkurugenzi mwenyewe. Sawa.
Yeah.
Lakini pia naweza kumruhusu mtu yeyote cheo chochote. Yeye yenyewe sio kama inaruhusu mtu, inaruhusu cheo. Kama mtu mwenye cheo fulani aruhusiwi kufanya kitu fulani.
Ah, okay. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hapa stock kwa mfano kama hapa inatuonyesha hizi zipo 22, sijui 90, carton 90, vyote hivyo kama tulikuwa tunajaza. Kwa hapa ikitokea leo tumeuza, kesho tunaporudi inatuonyesha vya jana na vya leo. Kwa hiyo hapa inakuwa ina rekodi zile stoko za kila siku.
Vya leo.
Of course hapa amechukua muda kwa sababu ni sehemu ambapo ni muhimu sana jinsi ya kuingiza stoko kidogo huwa panasumbua.
Okay.
Jinsi ya kuhamisha tutaona tutorial zinazokuja na jinsi ya kuripoti bidhaa zilizoharibika. Maana hapo unaona kuna sehemu hapa anakuambia kwa idadi, anakuambia ripoti upotevu, zawadi ya uharibifu, kwamba bidhaa imeharibika au labda nimekuja dukani umempa mtu soda umetoa kwenye fridge, unaiandikiaje kwenye system?
Okay. Imeharibika.
Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tutaona kwa baadaye.
Ah, okay.
Ndio kila kitu yani kina sehemu ambapo una sehemu ya kukifanyia kazi, lakini tutaona kwa baadaye. Tuna sehemu ya kutuma bidhaa, labda kama unatoa shop hii unapeleka shop nyingine, unaona inakwambia labda kutoka duka la vinywaji kwenda wapi, kwenda pharmacy au supermarket.
Ah. Yeah, kama supermarket.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo inakuuliza yenyewe na inatoa, ukituma kweli inachota huku, inapunguza, inaenda inaongeza kule, na ina create report yake, inakuonyesha bwana, mwezi fulani ulituma bidhaa hizi na aliyerekodi ni huyu.
Ah, okay.
Tutaona baadaye. Okay, nafikiri kwa sasa hivi tunaweza tukaishia hapo jinsi ya kusajili na kubadili na kufuta bidhaa. Labda hapa twende video inayokuja ya 6 kuona ni jinsi gani sasa ya kuseti hivyo vibali.